Adha ya kuishi na kusoma katika mazingira magumu kwa walimu na wanafunzi ambao nyumba zao zimezuliwa kwa upepo mkali katika shule tatu za msingi za Mlanzi, Mangondela na Ngondae wilayani Kibiti mkoani Pwani imekwisha baada ya benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam kutoa msaada wa mabati 200 yenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuezeka miundombinu hiyo. Akitoa msaada huo, meneja wa benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam, Donatus Richard, anasema pia wametoa kompyuta mbili kwa halmashauri ya Rufiji na Kibiti na kwamba wanatambua juhudi za Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan za kusimamia upatikanaji wa elimu bora kwa nguvu zote, na hivyo pamoja na makubwa yanayofanywa na serikali, wao kama wadau wana wajibu wa kuunga mkono juhudi hizo za maendeleo kwa kusaidia jamii.
La kwanza ni kuja kukukabidhi jumla ya mabati ya kuezekea 200 kwa ajili ya shule hizi tatu. Shule tulizonazo hapa ni hii shule mwenyeji, kwa maana shule ya Mlanzi, shule ya Mangondela pamoja na shule ya Ngondae. Kwa jumla shule zote hizi tatu zitapata msaada wa mabati 200 ambayo yatatumika kwenye kuezeka kwenye maeneo ambayo yamepata changamoto. Na jumla ya thamani ya mabati haya 200 ni jumla ya shilingi milioni 10.
Akitoa taarifa ya maafa yaliyojitokeza kwa shule hizo tatu na kupelekea kuomba msaada kwa benki hiyo, afisa elimu kanda ya Mnazi Idi Ali anaeleza maafa yaliyojitokeza kwa shule hizo, huku mwenyekiti wa halmashauri ya Kibiti akieleza zaidi.
Shule ya msingi Ngondae iliathiriwa vyumba viwili vya madarasa, lakini shule ya msingi Mlanzi ambayo ndipo hapa tulipo imeathiriwa nyumba nne, vyumba vinne vya madarasa, ofisi moja pamoja na nyumba mbili za walimu. Kufuatia tukio hilo, kamati ya maafa ya wilaya, idara ya elimu msingi pamoja na ofisi ya mkurugenzi kwa haraka waliweza kufika eneo la tukio kutoa pole na masikitiko makubwa yaliyotokana na adha hiyo ya kimbunga na pia hatua za haraka za kurudisha ubora wa miundombinu hiyo zimechukuliwa.
Kwa hiyo niwaombe watoto mjenge utamaduni wa kufungua akaunti kwa NMB, ndio benki ambayo tunaikubali. Sisi tunapeleka maombi sehemu nyingi. Mimi kata yangu ya Bungu tumejaribu kupeleka maombi Equity, baadhi ya watu wanaihudumia, lakini mpaka hivi leo hawajatoa jibu. Hawa NMB ndio wenzetu na wazazi mloko hapa tuiunge mkono nani? NMB.
Mmeweza kuwa mna mwitikio wa haraka. Tunajua wapo wadau wengi na wataendelea kuitikia, lakini ule uharaka wa kuitikia kama ilivyoelezwa, wadau wengi waliombwa, lakini ninyi mmeitikia kwa uharaka. Kwa hiyo kwa uharaka huo tunaamini hata tutakapopata changamoto kesho na kesho kutwa mtatuitikia kwa uharaka huo huo kama ambavyo mnafanya.
Shukuru NMB kwa kutuletea mabati, madawati, kompyuta. Tuna shida, wadau wengine wajitokeze kwa milango ya chooni hatuna.
Kama NMB tumesaidiwa kama kilivyotokea kimbunga, alituletea mabati na akatutengenezea madawati.
Changamoto za sekta ya elimu na afya nchini, benki ya NMB ndiyo kipaumbele chake, ambapo imetenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka wa 2022 kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa jamii katika maeneo yanayokumbwa na maafa, ikiunga mkono jitihada za serikali awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Juliet Ngarabali, Pwani.